Roho zishikwe mkononi, uwezo wa kutoboa ni mchache sana kwetu sisi.
Mwalimu amefeli wapi katika mechi hii ya leo?
Mwalimu hajafeli. Mwalimu naamini yeye ndo ana wachezaji. Mwalimu hajafeli chochote. Wachezaji wenyewe ndio quality yetu wachezaji.
Ndugu yangu, kweli mwalimu hajafeli? Mwalimu kafeli, mwalimu amefeli kwa sababu unaposema kwamba mwalimu anangatangata anatulisha na tango poli, hii ni message. Nyinyi ni media, lazima tutoe message kwa uongozi. Kwenye mechi kama hii ambayo ilikuwa ina muhimu, tumejaza uwanja, tumetoa viingilio, tumetoka sehemu mbali. Uongozi umetuaminisha kwamba siku ya leo tumeshafanya maandalizi, kila kitu, tunakwenda kupata alama pointi 3. Tumekaa hapa nje ya ili geti tumelinda wiki nzima. Mimi ninapokuambia nje ya uwanja kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, tukijua kwamba wachezaji wakiamka vizuri watakwenda kufanya vizuri. Tulikuwa tunacheza na timu kubwa barani Afrika ambayo imeshachukua vikombe katika klabu bingwa mara 3, imechukua shirikisho mara 5, mara 8 of course imeshachukua. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu kubwa, lakini uongozi hawajajua kwamba tunaenda kucheza na timu kubwa moja kwa moja, wakatuaminisha kwamba tunakwenda kupata matokeo pasipo kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia. Timu leo haijadominate vizuri. Angalia golikipa yetu namba 1 Tanzania anakwenda tunamheshimu Manula, lakini mipira yake ni mibovu kwa sababu mipira ya juu anairuhusu magoli mengi sana, ameshafungwa magoli ya juu. Angalia magoli yote mimi naweza nikasema ni ya kwake, japo marking ya wachezaji wangu ambao ni mabeki walikuwa wameshindwa kufanya marking mbovu, na wachezaji ni quality kubwa sana. Unapozungumzia Raja Casablanca ni magiant katika bara la Afrika, wamekwenda kutuadhibu. Nini cha kufanya mpaka sasa hivi? Ina maana hatuna matumaini ya kuqualify kwenda robo finali. Ni lazima tuambiane ukweli. Uongozi wajue kwamba wachezaji wa bure, uongozi wajue wachezaji wa bure ndio azama yake ya kutukosti sisi. Tunaingia hapa tunatoka hapa na masikitiko, watu tunatoka mbali, tumeingilia na viingilio vyetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa hili ambalo limetokea. Uongozi, angalia timu ya Yanga. Mwangalia mtu kama Aziz Ki, Dar es Salaam Young Africa wamevunja mkataba. Sijui unaendelea brother. Kuna wachezaji quality Yanga wamevunjiwa mkataba, mtu kama unavyomuona Musonda wamevunja mkataba Yanga. Kwa hiyo unapowaleta wachezaji kama wale kwenye timu kubwa, kuna vitu wanakuja kukupa.